NEC Online TV ni siku ya Jumatatu ya tarehe 9 ya mwezi Oktoba 2023. Tukutana hapa NEC Online TV kukufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukianza na gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa mbele, linaongoza na habari inayosema Samia aanza ziara India, chuo kikuu kumtunuku shahada ya heshima, Januari asema uhusiano na nchi hiyo ni wa kipekee. Ni habari ikiongoza gazeti hili la Habari Leo na ikipamba na habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwasili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Indira Gandhi mjini New Delhi nchini India jana hiyo kwa ziara ya kitaifa. Ni habari picha hapa ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Habari Leo. Katika ukurasa huu wa kwanza Habari Leo kuna habari nyingine inasema mahojiano maalum, Profesa Mahalu atoa somo la uongozi, asifu uimara wa Nyerere, usikivu wa Mkapa. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Habari Leo. Habari nyingine anasema serikali kuongeza uwekezaji bandari ya Karema, na rais aidhinisha bilioni 16 fidia wanaopisha barabara. Ni habari ikiandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema abiria wapongeza mabasi kusafiri saa 24. Moi yatoa huduma maalum kwa wageni. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa mbele gazeti Habari Leo. Na nyingine ikisema Tanzania yasikitishwa mauaji Israel na Palestina. Ni habari ikiandikwa juu kabisa ya gazeti hili Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Simba yarejea kileleni, Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Na habari nyingine inasema Tanzanite yaichapa Djibouti bao 5-0, na CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza wa mwisho gazeti Habari Leo. Na nyingine ikisema Zuchu ataja siri ya mafanikio yake. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wa mwisho gazeti hili. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele inaongozwa na habari inayosema neema lukuki kutoka India. Ni habari inayopambwa na habari picha hapa kama ilivyo gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa huu wa mbele vile kuna habari inayosema Chongolo aacha tabasamu Katavi, Biteko azindua mpango kukuza sekta ya utalii. Na habari nyingine inasema Waziri Mbarawa afunguka umuhimu usafiri wa reli. Hii ni habari ikiandikwa ukurasa huu mbele gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo na burudani inaongozwa na habari inayosema dozi ni ile ile. Ni habari ikipambana na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakishangilia ushindi, na mastaa Yanga wapigiwa saluti, Ibrahim Class aingia mafichoni. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Uhuru. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza likiongozwa na habari inayosema umeme wa ratiba shubiri kwa maseremala, kilio cha sikika hadi kwa mafundi cherehani, wachomelea vyuma dash dash. Habari ikiandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe na kipamba na habari picha ikionyesha fundi huyu cherehani akichomeka uzi kwenye sindano ile ya cherehani hapa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Nipashe. Samia kutunukiwa shahada udaktari wa heshima huko nchini India, na bei ya petroli diesel yazidi kupaa huko visiwani Zanzibar. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho linaongozwa na habari inayosema Simba yarejea kileleni ilipozoea, Saido Firi wafanya kweli, Kibu azidi kung'ara, huku dash dash dash. Ni habari kiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Nipashe. Na nyingine inasema Gamondi azitaka pointi 3 za Azam. Ni habari ikipamba ukurasa huu, ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Nipashe. Na habari nyingine inasema Mourinho afikiria kutimkia Saudia. Ni habari nyingine ikimzungumzia kocha huyu Jose Mourinho, anasema anategemea kutimkia huko Uarabuni. Kwa upande wa gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema TCCIA yaridhishwa jitihada za Samia, ni kwa namna anavyopigania sekta binafsi kwa kuweka mazingira rafiki na wezeshi ya ufanyaji biashara na kuvutia uwekezaji nchini. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Habari nyingine anasema Rais Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima India. Waziri Biteko akunwa juhudi kukuza utalii. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu mbele, na nyingine anasema Waislamu waomba kutunza amani. Ni habari ikiandikwa kutoka huko mkoani Shinyanga, na nyingine ikisema chanjo ya ziada yani booster inavyozidi kuwa muhimu kujikinga na Uviko 19. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho linaongozwa na habari inayosema Simba yaendeleza ubabe ligi kuu bara, yaichapa Singida Fountain Gate bao 2-1. Yanga Sports Club sasa hakuna kulala ligi kuu. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti la Majira. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema majanga kwa shule bila uzio zatajwa kuwa na mwingiliano wa jamii, kukosa utulivu, wadau wadai baadhi hutumika kama njia za bodaboda na matendo machafu. Serikali yaeleza hali iliyopo, hatua zinachukuliwa. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mbele gazeti Mwananchi. Na habari nyingine ikisema mapigano ya pamba moto Israel na Hamas, Julius Nyerere alivyomvuta Dr. Salim kwenye siasa. Ni habari ikipamba na habari picha ikimwonyesha mwanasiasa nguli huyo nchini Tanzania. Rais Samia kutunikiwa shahada nyingine ya heshima nchini India. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo mbele gazeti la Mwananchi. Na sasa tuhitimishe na gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema mna hesabu lakini Saido Firi waiua Singida Fountain Gate, Simba yarudi kileleni kibabe. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwana Sport, na ikipamba na habari picha ikimuonyesha Saido, wanasema ilikuwa matokeo ya 2-1. Katika ukurasa huu vivyo kuna habari inayosema Gamondi afichua faili la Kafu, aanza na Azam, Simba wa Algeria wamtimua Sven. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza gazeti Mwana Sport. Na habari nyingine inasema bila kuvaa kama Maxi hauchezi. Haya ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Mwana Sport, likitutimishia kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme tumefika mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.